One topic that is especially important to me, that is the case of abducted Ukrainian children. It is a horrible reminder of the darkest times of our history, what's happening there, to deport children. This is a war crime. We know today of 16,200 children that have been deported. Only 300 have returned so far. And these criminal actions completely justify the arrest warrants issued by the ICC.
Jumuiya ya kimataifa na washirika wa nchi za magharibi wameukashifu mpango wa Rais Vladimir Putin aliotangaza mwishoni mwa juma wa kuhifadhi silaha zake za kimkakati za nyuklia huko Belarus. Putin aliufananisha mpango huo wa Belarus na Marekani kuweka silaha zake katika mataifa ya Ulaya. Kwa hiyo kinachoendelea, kwa hayo yanayoendelea katika uwanja na mengine yanayoendelea katika uwanja wa mapambano, huyu hapa Hawa Bihoga.
Hatua hiyo iliyotangazwa na Putin mwishoni mwa juma, ingawa haikutarajiwa, ni moja ya ishara za nyuklia zinazotolewa na Urusi na onyo kwa jumuiya ya kujihami ya NATO dhidi ya uungwaji mkono wake wa kijeshi kwa Ukraini iliyotaka kuitishwa kwa mkutano wa dharura wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kujibu hatua hiyo ya Urusi. NATO kupitia msemaji wake Oana Lungescu amesema katika taarifa yake kwamba Urusi mara kwa mara imekuwa ikivunja ahadi zake kuhusu udhibiti wa silaha zake za kimkakati za nyuklia na kuongeza kwamba jumuiya hiyo ipo macho na inafuatilia kwa ukaribu hatua za Urusi. Tangazo hilo la Urusi pia limekosolewa vikali na Ukraine kupitia msemaji wake wa usalama Oleksiy Danilov akisema mpango wa Urusi utaivuruga Belarusi ambayo aliitaja inashikiliwa kama mateka wa nyuklia na Moscow, huku Lithuania ikisema itatoa vikwazo vipya kwa Moscow na Minsk. Tangazo hilo la Urusi lililoongeza hofu juu ya vita vya nyuklia kwa mujibu wa wataalam pia limelaaniwa vikali na Umoja wa Ulaya uliotaka Belarusi kutoshiriki mpango huo. Mkuu wa sera za kigeni Josep Borrell amesema Belarusi kukaribisha silaha za nyuklia za Urusi kunaweza kumaanisha kuongezeka kwa kutowajibika na tishio kwa usalama wa Ulaya na kwamba umoja huo upo tayari kujibu kwa vikwazo zaidi. Hata hivyo, Marekani ambayo nayo ni miongoni mwa mataifa yanayomiliki silaha za kimkakati za nyuklia imepuuza juu ya mpango wa Urusi kupeleka silaha hizo Belarusi, ikisema haijaona dalili zozote kwa Rais Vladimir Putin kujiandaa katika kutumia silaha hizo. Msemaji wa ikulu ya Marekani John Kirby alisema,
I can tell you that we've seen nothing that would indicate Mr.
Ninaweza kukuhakikishia kwamba hatujaona chochote ambacho kingeonyesha kuwa Putin anajiandaa kutumia silaha za nyuklia kwa njia yoyote nchini Ukraine.
Putin is preparing to use tactical nuclear weapons in any way whatsoever in Ukraine. And I can also tell you it's whoever in Ukraine.
Na pia naweza kukuambia kuwa hatujaona chochote ambacho kingetufanya kubadili mkakati wetu wa kuzuia nyuklia.
And I can also tell you that we haven't seen anything that would cause us to change our own strategic nuclear deterrent posture.
Belarusi na Urusi zina uhusiano wa karibu kijeshi na Minsk iliruhusu Moscow kutumia eneo la Belarusi kama kituo cha uvamizi wake kamili wa Ukraini mwaka jana. Katika uwanja wa mapambano huko Ukraini, makombora ya Urusi yamesababisha kufungwa kabisa kwa mji wa Avdiivka uliopo kusini magharibi mwa Bakhmut. Jeshi la Ukraini wiki iliyopita lilionya juu ya mapigano makali katika mji wa Avdiivka, huku likisema kuwa katika saa 24 vikosi vya Kiev vimezuia mashambulio 85 ya Urusi katika eneo la mashariki ikiwemo Bakhmut. Wizara ya ulinzi ya Urusi ilisema kwamba vikosi vyake vilishambulia maeneo ya kijeshi katika mikoa ya Kharkiv, Donetsk, Zaporizhia na Kherson na kusababisha hasara kubwa kwa Ukraine.